Mara nyingi inakuwa vigumu kuzungumzia pesa. Mmoja wenu, mke, mume, fiance au boyfriend, girlfriend, wanakuwa wanaogopa kuzungumzia pesa. Wanakuwa wanahofia huyu atafikiriaje kuhusiana na mimi nikizungumzia hela, atanionaje, atanishikaje?
Leo tutaweza kuangalia vitu vitano ambavyo vinaweza kusaidia ili tuweze kuboresha uhusiano wetu kuhusu pesa katika familia.
Kitu cha kwanza, kwa nini watu hawapendi kuzungumzia hela? Na kitu cha pili ni jinsi gani watu wanaweza kuwa kwenye mazungumzo ambayo wote wanakuwa wanasikilizana. Kitu cha tatu inaweza kuwa ni kitu gani watu wanaweza kufanya ili wasikuwe wanaharibu hela, wasikuwe kwenye makosa ya kuharibu hela.
Kitu cha nne, maneno yako ni ya muhimu sana ili muweze kuzungumza kuhusu pesa. Na kitu cha tano, tutaangalia nyuma ni jinsi gani ulikuwa na uhusiano na pesa.
Kwa nini sasa watu hawapendi kuzungumzia kuhusu hela? Watu wanakuwa wanaogopa kuzungumzia hela kutegemeana na wale watu ambao wanaishi naye, ikikuwa mke wako au ikikuwa mume wako, ikikuwa ni boyfriend wako au mtu ambaye mnakuwa mnapendana. Unaogopa kuzungumza kwa sababu huwezi kujua atabishikaje. Unawazia huyu mtu atakuja kuwaza mimi napenda hela sana, au mimi naharibu hela, au namsema yeye kwa sababu naharibu hela.
Familia zimoja haziongelee kuhusu pesa. Na kitu ya pili tunataka tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuzungumza kuhusu pesa, kwa sababu watu wengi wana ugumu sana kuweza kusikilizana ili waweze kuplan jinsi gani wanaweza kutumia hizo pesa. Kuna watu wengine ambao wanaongelea kuhusu pesa siku wana shida, kama vile umepata accident ama mume wako amepata promotion kazini, ndio unakaa pamoja unasema nataka nijue pesa zinaendeleaje na unaingiza pesa ngapi pesa, kwa sababu isipokuwa hivyo kutakuwa hiyo conflict ya kila siku kuhusu pesa.
Ni vizuri sisi sote kuelewa pesa zinatumikaje, kwa sababu wakati mtu anakuwa amepata hela, inakuwa vigumu sana kwa watu wengine kuchunga zile hela. Unakuta mtu anakuwa anaziharibu, na inapokuwa inakuja shida ya kukosa hela ambazo mnakuwa mnatumia kwa miaka ijayo au kuwa na mpango wa miaka mingi katika hela zenu. Wewe wakati unakuwa umepata hela, unapaswa kuongea na ule mtu wako, mke wako au ule ambayo girlfriend wako ambayo unakuwa naye, mzungumze muwe kwenye sehemu moja. Ndipo mnaweza kuwa na mpango au mpangilio wa miaka mingi kuhusiana na hela. Hicho kitu kinaweza kikakuwa kitu ambacho kinaweza kusaidia kuwa na relationship yenu inakuwa ngumu kifinancial na kimapenzi.
Katika uhusiano neno lako lina maana sana. Ni vizuri sana uweze kuongelea na mume wako, boyfriend yako, girlfriend yako kuhusu pesa, kwa sababu inakuwa vigumu sana kama muongelee kuhusu pesa. Ni vizuri sana sisi wote tuweze kukumbuka kuongea kuhusu pesa. Kusikue kinyongo fulani ama usikie kuna kinyongo fulani cha kutoongelea kuhusu pesa.
Na kitu kingine tunapaswa kuangalia siku zilizopita, wakati tulikuwa si wenyewe, hatujaanza kujenga unyumba wetu, hatujakuwa na uhusiano na mtu mwingine, utumiaji wa hela zetu ulikuwaje? Hicho ni kitu ambacho unapaswa kukaa na kufikiria wewe mwenyewe, kwa sababu vile ulikuwa unatumia hela wakati ulikuwa we single, ulikuwa we mwenyewe, iko tofauti na wakati umeshaingia katika uhusiano na mtu mwingine. Unapaswa kujifunza kutokea kwa sasa hivi, kwa mazungumzo ambayo unakuwa na partner wako na mazungumzo ambayo unaweza kuwa na mume wako na girlfriend wako, boyfriend wako. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza kuwa unashika ukilinganisha na siku zilizopita. Je, ulikuwa unatumia hela aje? Unapaswa kuangalia, uwe maskini uwe tajiri, unapaswa kuzungumzia hela na mtu wako, mpenzi wako au mke wako, mume wako.
Subscribe na share video hii na rafiki zako ili waweze kujifunza kuhusu pesa.